Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wama yughni anhu maluhu idha taradda inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula faandhartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Tumepewa namna mbili za watu huko juu katika ule utofauti wa makundi mengi ya watu duniani. Tumeambiwa utofauti wa watu uko katika mgawanyiko mkuu wa makundi mawili: man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, mwenye kuwa mwepesi wa kutumia neema alizopewa kwenye njia za kheri, akaishi maisha ya uchamungu na akayatekeleza yale mazuri yaliyotangazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo kundi moja la watu wema. Na kundi la pili ni tofauti au kinyume na hilo, man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna, ila watu ambao ni mabakhili kwenye neema walizopewa na Allah hawazitumii kwenye njia za kheri. Badala ya kuwa wacha Mungu wanatoshelezeka na akili na elimu zao, wanajipangia wenyewe mambo. Na la tatu, mazuri yote aliyoyatangaza Allah wao hawayatekelezi, hawana haja nayo. Hawa ni watu waovu. Sasa baada ya kutajwa hili kundi la watu waovu, Allah anauliza swali, wama yughni anhu maluhu idha taradda. Mtu bakhili ni kwamba kapewa neema nyingi ikiwemo ya mali, lakini mali yake huwa haitumii kwenye njia za kheri kwa kuogopea itamalizika. Na furaha yake hapa duniani ni kuona mali yake inaongezeka na sio kupungua. Sasa na iongezeke hiyo mali, awe na mali nyingi hapa duniani. Allah anauliza wama yughni anhu maluhu, hii mali yake itamsaidia nini? Idha taradda, atakapoteketea kwenye adhabu ya milele. Kuwa na mali ndo nini? Wama yughni anhu maluhu, inamsaidiaje mali yake? Idha taradda, atakapoteketea. Istifhamun inkariyun, ni swali lakini maana yake ni kugombwa au kukatazwa mtu. Hiyo si tabia nzuri na aachane nayo. Maana yake Allah anauliza ayu shay'in yanfa'uhu maluhu, hii mali yake anayoilimbikiza hapa duniani akakataa hata kuifanyia kheri, hii mali yake itamsaidia nini? Idha halaka wa huwa fi nari jahannam, atakapoteketea akiwa yuko kwenye moto wa jahannam. Kuwa duniani kaja kamiliki mali nyingi, kumiliki mali nyingi kutamsaidia nini atakapoteketea kwenye moto wa jahannam? Hal yanfa'uhu almalu, hivi huko mali itamsaidia au itamnufaisha? Wayadfa'u anhu alwabal, na mali yake aliyochuma duniani itamuondoshea adhabu? Haimuondoshei adhabu wala haimpi manufaa yoyote, kwa sababu huko watu hawaendi kutumia pesa. Aya inayofuata Allah anasema inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Inna alaina, hakika ni jukumu letu, yani ni jukumu lake yeye Allah, ni kazi yake yeye Allah, hajampa mwingine yeyote.
Inna alaina lalhuda, ni jukumu letu kukupeni muongozo, kukuongozeni nyinyi viumbe wetu. Yani inna alaina an nubayyina linnasi, ni jukumu letu kuwabainishia watu, kuwaelekeza watu tariqa alhuda min tariqi dalala, tuwaelekeze kwenye njia ya uongofu na tuwatofautishie uongofu na upotovu. Tuwaambie uongofu ni kupita njia hii, na mkipita kwenye njia hii mtakuwa mmepotea. Anayejua chema na kibaya, faida na hasara, ni Allah ndo anajua zaidi kuliko mwingine yoyote. Kwa hiyo jukumu la kumpa muongozo mwanadamu hapa duniani ni jukumu la aliyemuumba na kumleta binadamu hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala. Inna alaina lalhuda, bimaana inna alaina an nubayyina linnasi, ni jukumu letu kuwabainishia watu tariqa alhuda, njia ya uongofu, min tariqi dalala, tuwatofautishie na njia ya upotovu. Hawawezi wakapata uongofu popote zaidi ya kwa Allah aliyewaumba, wala hawawezi wao wenyewe kujua upotofu ni upi zaidi ya atakavyowafahamisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndo aliyewaleta, ndiye anayewapa mitihani na ndiye aliyewaandalia siku ya kwenda kuwapa matokeo ya mitihani yao. Anakupa somo ili ufaulu, ufanye hivi, mimi ninataka hivi na sitaki hivi. Sasa ukichukua kwa mwingine anavyotaka mwingine na asivyotaka mwingine zaidi ya Allah, utakuwa unajichanganya tu. Jukumu hilo ni lake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka uongoke, ufate uongofu wake yeye. Wenye kuongoza hapa duniani ni wengi na kila mmoja ana muongozo wake. Muongozo sahihi wa kukusalimisha wewe ni ule ambao unatoka kwa Mola wako aliyekuumba. Yeye ndo anasema jukumu hilo la kukuongoza wewe ni lake, hajamuachia mwingine yoyote. Wanuwadhiha sabila rushdi min sabili lghayyi, na ni jukumu letu kuweka wazi mwendo wa uongofu ili mtofautishe na mwendo wa upotovu. Uongofu ni huu na upotofu ni huu. Allah ndo aliyepambanua hivyo vitu. Kakaulihi taala, maneno haya ni kama maneno mengine ya Allah aliyosema, waqulil haqu min rabbikum, ewe Mtume waambie watu haya ninayokwambieni ni haki kutoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, basi anayetaka na aamini. Waman shaa falyakfur, na mwingineo atakayeona tofauti na kufuru. Lakini kweli na sahihi ni maneno ambayo yanatoka kwa Mola wenu. Ukitaka yaamini, hukutaka basi yakatae. Lakini pia pakatolewa matokeo, aliyeamini atapata nini na aliyekufuru atapata nini. Inna a'tadna lidhalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi lwujuha bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Sisi tumewaandalia kwa wale watakaokataa tulichowapangia sisi. Inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tumeandaa kwa watakaodhulumu nafsi zao kwa kukikataa tulichowapangia sisi, tumewaandalia moto. Na hakuna mwingine anayemiliki moto isipokuwa ndo huyo ambaye kakuelekeza, nataka hiki na sitaki hiki, fanya hivi na usifanye hivi. Waagizaji duniani ni wengi watakaokuambia fanya hichi na usifanye hichi, lakini katika waagizaji wengi lazima mmoja ndo atakuwa yuko sawa, anastahiki kukuagiza. Watakaokuagiza wengine wowote itakuwa ndo umemshirikisha Allah kwa kusema sawa sawa ni kifata ya Allah na kufata ya mwingine yoyote. Kwa hiyo watakaodhulumu nafsi zao kwa kwamba wamepangiwa majukumu wasiyatekeleze, wameagizwa wakakataa kutii, wameandaliwa moto. Ahata bihim suradiquha, kwenye eneo watakalowekwa la motoni Ni eneo lililojengewa, kuta za jengo la eneo la moto zitakuwa zimewazunguka kila upande, hawezi mtu kutoroka. Kwa hiyo ni motoni. Kwa maana hiyo mna adhabu nyingi ya njaa na kiu, joto kali. Wa yastaghithu, kama watataka msaada angalau wa maji ya kunywa, yughathu bimain kalmuhli, watapewa maji ya kunywa lakini yamechemka ya moto kama shaba iliyoyayuka, ndo maji yatakayokunywa. Yashwil wujuha, maji hayo atalazimika anywe, lakini vile akiyapeleka mdomoni, yakikaribia tu sehemu ya uso, ngozi ya uso inababuka kwa joto la hayo maji. Yani yuko motoni, moto haukuunguza ngozi yake, lakini ukali wa maji akiusogeza usoni, ngozi itababuka. Bisa sharabu, ni kinywaji kibaya kilioje. Wasaat murtafaka, na mahala hapo atakapokuwa mtu anaishi ni mahala pabaya palioje. Kwa hiyo jukumu la kuwaongoza watu Allah anasema ni lake, hajamwachia mwingine yoyote. Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Inna alaina an nuwaddiha au an nubayina linnasi, ni jukumu letu kuwabainishia watu tariqa alhuda min tariqi dalala, njia ya uongofu uitofautishe na njia ya upotovu. Wanuwaddiha sabila rushdi min sabili lghayi, na ni jukumu letu kuweka wazi njia iliyonyooka ya uongofu kutokana na njia ya upotovu. Wa inna lana lalakhirata walula, Allah pia anasema na pia ni jukumu letu kukufahamisheni mambo yenye mafanikio yenu ya akhera, ambako ndiko kwenye maisha halisi ya milele. Na pia ni jukumu letu kukupangieni mambo ya hapa duniani kwenye maisha yenu ya mpito ya mtihani. Kaanza kutaja akhera kwa sababu ndo kunako maisha ya uhakika. Hapa ni mahala pa mpito tu kwa ajili ya lengo la mtihani, lakini mkiondoka hapa maisha ya milele yako huko mbele ya safari. Kwa hiyo kukupangia mambo ya hapa mahala pa mpito na mambo ya kukupa wewe faida na manufaa kwenye maisha ya milele ya kudumu ni jukumu letu sisi pia. Hakuna mwingine mwenye uwezo wa kukupangia wewe, kukuongoza wewe katika yatakayokufaa duniani na akhera zaidi ya yule aliyekuumba na akakuleta hapa. Yani lana ma fi dunia wal akhira, mipango kazi ya duniani na mipango kazi ya akhera yote ni kazi yetu sisi, tumemiliki sisi, sisi ndo wenye mamlaka ya miongozo ya mwahala mote muwili. Faman talabahuma, mtu yoyote anayetaka mafanikio ya maeneo hayo mawili, anayetaka duniani afanikiwe na anayetaka akhera afanikiwe, atakayeyataka mafanikio ya duniani pake na akhera kwake, min ghairi llahi, lakini mafanikio hayo akayatafuta sio kwenye mwongozo wa Allah, faqad akhtaa tariqa, huyo anakuwa akakosea njia, kaacha utaratibu, hawezi kufanikiwa. Maana ndo hivyo, wewe akili yako inakwambia hapa duniani uwe tajiri, piga ua, unatumia dakika zako kuhakikishia unazitumia kwa faida ili upate mali nyingi, lakini hujaletwa hapa kwa lengo la kuwa uwe tajiri. Tena ukishakuwa tajiri ndo nini maana yake? Ndo umepata nini? Wewe umeletwa kwa lengo jingine la ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni. Na ibada ni utumishi. Aliyekuleta kuna majukumu kakupangia wewe uyatekeleze hapa. Unamkwepa, hutekelezi aliyoyataka. Vipaumbele vyako viko kwenye mambo mengine ambayo kwake yeye wala havina umuhimu. Kwa hiyo mambo ya duniani penu hapa na mambo ya akhera mnakokwenda kwenye maisha ya milele, yote mratibu wake ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Faman talabahuma, anayeyatafuta mafanikio ya maeneo hayo mawili ya duniani na akhera, min ghairi llahi, kayatafuta pasi na mwongozo wa Allah, pasi na kutaka radhi ya Allah, Faqad akhtaa tariqa, mtu huyo anakuwa kakosea njia, kakosea kabisa. Basi kama kutakuwa kuna ukoseaji na ikawa mtu kati yenu hapendi akosee, achukue maonyo haya, fa andhartukum naran talazza, basi ninakuonyeni, nakupeni indhari. Fa andhartukum, ninakutahadharisheni au ninakuonyeni, naran talazza, mujikinge na moto unaounguza, moto mkali. Fahadhartukum ya ahla Makka, ninakutahadharisheni enyi watu wa Maka. Lakini haiwi kwamba wanatahadharishwa watu wa Maka tu. Shekhe hapa ndo kaandika hivyo kwa sababu ndo ilikoteremka Qur'ani. Hata watu wa Unguja pia wanahofishwa, ndiyo eh? Faandhartukum, yani fahadhartukum, ninakutahadharisheni ya ayuhannas, enyi watu, naran, nakutahadharisheni na moto, tatawakadu wa tatawahaju, moto uliowashwa unawaka, ndimi zake zinakolea kadiri nishati ikiongezwa kwenye huo moto. Unawaka, ndimi zake zinakuwa, min shiddati hararatiha, kwa sababu ya kukolea kwake, joto linaongezeka kila nishati ikizidi kutiwa kwenye huo moto. Na nishati za moto tumeambiwa waquduha annasu walhijara, ni watu na mawe. Idha ulqu fiha, watu watakapotupwa humo motoni, samiu laha shahiqan, unasikikwa huo moto unazidi kuvuma, unanguruma. Yani kadiri watu wakitiwa unazidi kunguruma. Wahia tafur, halafu unafurika kama umewekwa shimoni, eneo la shimo, basi ndimi zake zinazidi kupanda juu kadiri watu wakitiwa na moto unazidi ukali, kama stova vile, ukiongeza mafuta fuel, ndo hiyo nishati. Yani ukipiga ile pressure unaongeza kutoka kwa fuel nyingi juu, mafuta yale yaliyogeuka mvuke yanakuwa mengi, yanaungua. Kwa hiyo moto unazidi kuwa mkali. Na kama watu na mawe ndo nishati ya moto, kila wakitupwa hao watu na mawe yao mle, moto unazidi kunguruma kwa kutoa sauti kali zaidi. Takadu tamayazu min alghaiz, unakaribia ung'oke mle kwenye sehemu uliotiwa, vile unavyotokeza juu ndimi zake, utafikiri utatoka sasa hivi uruke upae, kwa sababu ya ukali. Kullama ulqiya fiha faujun saalahum khazanatuha, kila kundi la watu likitupwa motoni, wale malaika watunzaji wa moto huwa wanawauliza wanaoingizwa humo, alam yaatikum nadhirun, nyinyi kwani hakukujieni muonyaji? Mbona mnakuja huku kwa hala kubaya kwa wingi? Taarifa za huku nyinyi hamkupata kuzisikia? Qalu bala, watasema taarifa zilitufikia, waonyaji walikuja. Qad jaana nadhirun, waonyaji walitujia kwa kweli, ujumbe walifikisha. Fakadhabna, lakini tuliwakadhibisha, tulisema si kweli wanayosema uongo. Wakulna, na tulisema sisi kwa maneno na vitendo, ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote. Tulidharau na tukasema maneno ya ovyo. In antum illa fi dalalin kabir, hao waonyaji walipotuonya tuliwaambia nyinyi hamna lolote isipokuwa mko katika upotevu mkubwa, mmepotea. Wale wanaowaelekeza watu kheri ndo huwa wanaitwa wapotofu au wapotoshaji, wanawapoteza watu. Jawabu ndo zitakuwa hizo. Allah anasema ninakutahadharisheni, chukueni tahadhari, mjikinge na moto unaowaka. La yaslaha, hatauingia moto huo, illa al-ashqa, isipokuwa mtu aliyepitiliza katika uovu. Maana sote ni waovu, kama Allah alivyosema, Kullukum dhalun, nyie nyote wapotovu. Illa man hadaituhu, isipokuwa niliyemuongoa mimi. Fastahduni, kama mna akili chukueni muongozo wangu basi. Ahdikum, mimi na kuongozeni kwenye mafanikio. Usipoelewa ujumbe huo tena hiari yako. Kwa hiyo mtu ambaye ni mpotofu kupita kiasi ni yule ambaye habari zimemfikia kadharau na akaendelea na dharau yake mpaka muda wa kuishi ukaisha. Mauti yamemfika, hajakubaliana na haki, akafa huko huko kwenye batili. Huyu ndo atakuwa ashqa, ashqal ashqiyai, muovu wa waovu, kafa na uovu wake. Kwa hiyo anayekufa bila ya kujirekebisha mpaka mauti yanamfika, yeye ni mtu mbaya. Huyu ni mtu muovu, fungu la kukosa. La yadkhuluha lilkhuludi fiha, hatouingia moto huo ili akakae milele. Wala yadhuqu sa'iriha, wala hatoonja muwako wa moto huo, illa alkafiru shaqiyu, isipokuwa mtu kafiri anayepingana na maamuzi ya Allah. Ashaqiyu, anayefanya makosa badala ya mema, muovu si mwema, huyu ndo anaingia motoni. Thumma fassarahu taala biqaulihi, halafu Allah mwenyewe akamfasiri huyu muovu ndo mtu gani kwa maneno yafuatayo. Akasema mtu huyu muovu anayekufa vibaya, alladhi kadhaba watawalla, ni mtu yoyote ambaye haki iliyokuja kwa Mola wake kaikadhibisha, na muda wote alioishi katika hii dunia kaiweka haki nyuma ya mgongo wake. Mbele yake kuna vitu vingine alivyovithamini zaidi, ndivyo alivyovifanyia kazi maisha yote aliyoishi. Sivyo vya Allah ndivyo alivyoishi navyo, vya Allah kavikataa. Kadhaba, kakadhibisha maagizo muhimu yaliyotoka kwa muumba wake. Watawalla, na akayapuuza kwa kuyaweka nyuma ya mgongo. Hakujali habari ya dini, habari ya dhambi, habari ya thawabu, yeye vyote hivyo vitu hajui. Yeye anaogopa umasikini, anaogopa kufukuzwa kazi, anaogopa kufitinishwa, anaogopa hivi vitu vinavyochafua dunia yake ndo anavyotahadhari navyo zaidi. Lakini habari ya kutafuta mafanikio ya akhira, ridhaa ya Mola wake, thawabu na mambo ya kumpeleka peponi, hayo mambo yote kama anaona ni hadithi za kutunga, si kweli. Huyu ndo mtu shaqi. Alladhi ni mtu ambaye kadhaba watawalla, kakadhibisha dini ambayo ndo mwenendo wa maisha aliyouchagua Muumba kwa viumbe wake. Watawalla, na kaitupa nyuma ya mgongo wake, hakuthamini chochote katika mambo ya dini. Kadhaba rusula, kawakadhibisha mitume, hakumkubali mtume hata mmoja. Kwa hivyo hakuyafata yale waliofundisha mitume. Wa a'rada anil imani, na imani ya kumwamini Mungu kaiweka mgongo nyuma ya mgongo wake, kapuuza imani. Yeye kaishi kidunia dunia tu. Huyu ndo ataingia motoni. Allah atuhifadhi tusiwe miongoni mwa watu hao. Wasayujannabuha, na atauepuka moto huo, yani hatoingia motoni. Al-atqa, mtu mcha Mungu zaidi. Ashqa, muovu. Atqa ni mcha Mungu, yule aliyejikita katika ucha Mungu. Yani maana yake wasayubadu ani nari, ataepushwa na moto. Attaqiyu naqiyu, mtu mcha Mungu msafi wa tabia. Almubalighu fi ijtinabi ashirki wal maasi, aliyejitahidi kwa kadiri ya uwezo wake kujiepusha na ushirikina, kumshirikisha Allah, na kujiepusha na maasi, mambo ambayo akiyafanya Allah atakuwa akakasirika. Huyu ndo ataepuka na kuingia motoni. Thumma fassarahu taala, kesha na huyu mtu taqii Allah akamtafsiri biqaulihi, kwa kauli yake, alladhi yu'ti malahu yatazakka, mtu mcha Mungu ni yule ambaye tumempa mali lakini mali yake anaitumia kwenye njia za kheri ili kujitakasa mbele ya Mola wake. Wasayujannabuha, ataepuka na kuingia motoni. Al-atqa, mtu mcha Mungu. Ni nani mcha Mungu? Alladhi, ni mtu ambaye yu'ti malahu, mali yake huitoa, yatazaka, kwa lengo la kujitakasa. Alladhi yunfiqu malahu fi wajhi alkhairi, ni mtu ambaye hutumia mali yake katika njia mbalimbali za kheri zinazokubalika na dini. Liuzaki nafsahu, ili aitakase nafsi yake, asiwe na deni kwa viumbe wala asiwe na deni kwa muumba wake. Anatumia mali yake asiwe ana deni kwa viumbe na asiwe ana deni kwa muumba wake. Kwa hiyo kajiweka msafi, hadaiwi huku wala huku. Wa mali ahadin, na hapo anapotoa mali yake hampi yoyote, indahu, aliyopo mbele yake katika anaowapa, min ni'matin, katika neema alizonazo, akapanga kugurisha manufaa ya neema hizo yaende kwa watu wengine, tujiza, ili kwa lengo la kuwa alipwe. Hivyo akitoa mali yake sio anamtazama yule anayempa, nampa, lakini nataka aje anirejeshee kwa njia moja au nyingine. Anatoa anachokitoa bila ya kufuatisha kwa masimbulizi wala udhia. Wa mali ahadin indahu, hampi yoyote mbele yake katika anaowapa hizo neema alizonazo, min ni'matin, katika neema alizoneemeshwa na Allah, tujiza, kwa kutaka aje alipwe. Yani nampa huyu leo pesa hizi, lakini atazirejesha kwa njia fulani, nitamtuma kazi atakayoifanya itanirejeshea pesa zangu. Si kwa lengo hilo. Illa btighaa wajhi rabbihil a'la, ila akitoa huwa anatoa kwa kutaka radhi ya Mola wake mtukufu. Walaisa li ahadin indahu ni'matun, hampi yoyote mbele yake neema, hata yukafiuhu alaiha, ili baadaye aje amrejeshee neema hii. Nampa 10 lakini atakuja kunirejeshea 15. Si lazima currency. Chochote kile unachotoa kama ulikusudia sadaka, iwe ni sadaka na isiwe na lengo jingine nyuma ya pazia. Kwa hiyo hampi neema yoyote katika watu waliopo mbele yake, hata yukafiuhu alaiha, kwa lengo la kwamba huyu aliyempa aje ailipe hii neema baadaye. Wa innama yunfiqu liwajhi llahi, na si vinginevyo huyu mcha Mungu akitoa huwa anatoa kwa kutaka radhi za Allah. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wamesema, nazalat alayatu fi haqqi Abi Bakrin as-Siddiqi radhiyallahu anhu, aya hizi zilishuka kuhusiana na haki ya Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu. Hina ishtara Bilalan, wakati alipomnunua mtumwa Bilali aliyekuwa anateswa na bwana zake, kamnunua Bilali, wa ataqahu fi sabilillahi, halafu baada ya kumnunua pale pale akamuacha huru kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kamkuta anateswa, akazungumza na wamiliki wake, kwani thamani ya huyu mtumwa wenu shilingi ngapi? Wakamtajia bei zaidi ya thamani yake. Unajua binadamu huuzwa wakati huo, kama mtu anavyouza ng'ombe, farasi, dume la gari, ngamia, au kama mtu kwa siku hizi anavyonunua trekta, harvester, le mashine la kuvunia mavuno. Unanunua kifaa cha kazi mtu, lakini anakuwa na thamani yake. Sasa thamani aliyostahiki kuuzwa mtumwa huyu, bwana wake kataja zaidi, kama unamtaka nipe kiasi fulani. Abubakari hakupatana, yeye ana lengo jengine na wao wana lengo la kuongeza income.
au kumkomoa kwa sababu anajiona ana fedha. Kwa hiyo kamnunua. Baada ya kumnunua pale pale akamwacha huru, akaambia uko huru, ni binadamu wa kawaida kama binadamu wengine. Faqala almushrikuna, washirikina wakasema, innama faala dhalika liyadin kanat lahu indahu. Huyu bwana anatuonesha jeuri ya pesa, yani anaonyesha anazo. Kumnunua mtumwa kwa bei ghali, halafu ukamwambia uko huru, yani sina haja naye mimi, nimemnunua tu basi, sina haja naye. Watu lazima watasema. Kwa hiyo akasema innama faala dhalika, kwa hakika Abu Bakari amefanya hivi, liyadin kanat lahu indahu, kwa sababu ya nguvu ya pesa aliyokuwa nayo. Anatuonesha ana pesa. Fanazalat, ikashuka hii aya kumtakasa Abu Bakari kwamba aliyeshusha maneno haya anamjua ndani ya moyo wake aliyefanya kitendo hichi, hajakusudia hilo mnalosema nyinyi. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, ila amefanya hivyo kwa kutaka radhi ya Mola wake mtukufu. Huyu mtu Muislamu ndiyo mtumwa, lakini anateswa kwa sababu ya dini, kumwamini Mola wake aliyemuumba ndo kosa lake. Mabwana wanaomiliki ni washirikina, wana miungu yao ya masanamu, wanamtesa aachane na dini ya Muhammad, amkufuru Mungu wa Muhammad, arudi kwenye dini ya matajiri wake. Hilo tu ndo kosa lake. Akamnunua awe ni Muislamu huru anayemwabudu Mola wake bila ya kubughudhiwa. Ndo lengo la mnunuaji. Kanunua heshima ya Uislamu wake na utu wake ili yeye apate radhi ya Mola wake tu. Kajua huyu Muislamu mwenzangu anateswa kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya kumwabudu Mola wake. Kamnunua kwa lengo hilo, ibtighaa wajhi rabbihil a'la, kwa kutafuta radhi ya Mola wake aliyetukuka. Laisa lahu ghayatun illa mardati llahi, kafanya alilolifanya, hakuwa na lengo zaidi ya kutaka radhi ya Allah. Wala saufa yarda, na kwa alichokifanya karibuni hivi ataridhika, yani atalipwa mpaka ataridhika. Wala saufa yarda, saufa ni muda mfupi ujao hapo mbele, na muda mfupi wa mtu ni siku mauti yake yakifika. Kwa hiyo kazi aliyoifanya imeridhisha kwa Mola wake, malipo aliyoandaliwa na yeye atalipwa mpaka ataridhika. Atalipwa alichokifanya mpaka ataridhika, yeye mwenyewe ataridhika. Wala saufa yutihi llahu fil akhira, karibuni hivi Allah atampa mja wake huyu kwenye maisha ya akhira, ma yurdihi, malipo yatakayomridhisha. Wa huwa wa'dun karimun, hii ni ahadi tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'dun karimun ni ahadi tukufu min rabbir rahim, kutoka kwa Mola mwenye rehema. Katakasa watu mpaka na Waislamu wasije wakachukua misemo hiyo wanayoisema watu wa dunia. Anatuonyesha nguvu ya kipato, jeuri ya pesa na vitu kama hivyo. Muislamu hatakiwi awe na mentality kama hiyo. Akaambia hajatoa kwa ajili nyingine yoyote zaidi ya kutaka radhi ya Mola wake, na karibuni na yeye atakuja kulipwa mpaka ataridhika. Wama yughni anhu maluhu, na itamsaidia nini mali yake kutokana na huko kukusanya kusanya kwake duniani. Idha tarada, mali anayoikusanya itamsaidia vipi atakapoteketea kwenye adhabu ya akhira. Inna alaina lalhuda, hakika ni jukumu letu sisi kukupeni mwongozo, kukuongozeni nyinyi viumbe ni jukumu la Muumba. Kakuumbeni, kakupeni nyenzo, kawaandaa vizuri katika maumbile, halafu akakuleteeni na elimu ya kufahamu kutawalia maisha yenu ya muda. Kwa hiyo kazi ya kukupeni nyinyi hidaya ni kazi yake yeye aliyewaumba na kuwaleta hapa.
Hana access mtu mwingine yoyote kufanya hiyo, ni kazi ya Allah. Kwa hiyo ukitaka uongoke lazima umfahamu Allah na ujue anataka nini, kaelekeza nini. Hapo ndo utakuwa mwongofu. Wa inna lana lal akhirata wal ula, na ni jukumu letu kukupangieni mambo ya akhira na ya duniani. Ndiyo mmesoma, mna uwezo wa kukaa mkapanga, mkatoa maazimio ya vikao, lakini Allah anasema yeye ndo mwenye kukupangieni na mipango yake yeye ndo sahihi kufuatwa na nyinyi, ya maendeleo yenu ya dunia na ya akhera pia. Mkiyatafuta pengine mmekosea, lazima muyatafute kwake Allah aliyeumba. Fa andhartukum naran talazza, basi tahadharini na moto, ninakutahadharisheni na moto unaowaka. La yaslaha, hatauingia moto huo, illa al-ashqa, isipokuwa mtu muovu sana. Alladhi, muovu ambaye kadhaba watawalla, muda wote aliyoishi duniani dini kaikadhibisha, akaiweka nyuma ya mgongo wake, huyu ndo ataingia motoni. Wasayujannabuha al-atqa, na ataepuka moto huo mtu mcha Mungu. Na ni nani mcha Mungu? Alladhi yu'ti malahu yatazakka, ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa, na akitoa hatoi kwa nia mbaya. Wa mali ahadin, hampi yoyote, indahu, katika wahitaji waliopo mbele yake, min ni'matin, katika neema anazotoa, tujiza, ili alipwe. Anatoa kwa nia safi ya kutaka radhi ya Allah, hatoi kumpa yoyote mbele yake ili aje amlipe. Illa bitighaa wajhi rabbihil a'la, ila akitoa huwa anatoa kwa nia ya kutaka radhi ya Mola wake aliyetukuka. Wala saufa yarda, na karibuni hivi atalipwa mpaka ataridhika. Tamma biauni llahi taala tafsiru surati Llail, imetimia mpaka hapo kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Lail. Sura inayofuata baada ya hiyo ni Suratu Shamsi, sura ya 91. Suratu Shamsi makiyatun. Suratu Shamsi ni katika sura zilizoteremka Maka. Wa ayatuha 15, aya zake ni 15, ina aya 15. Suratu Shamsi makiyatun, Suratu Shamsi ni sura iliyoteremka Maka kabla ya hijra. Waqad tanawalat mawdu'aini ithnaini, inazungumzia maudhui mbili, wahuma, na maudhui zenyewe zilizomo kwenye sura hii. Awalan, maudhui ya mwanzo, maudhuu nafsi linsaniya, inazungumzia maudhui ya nafsi ya mwanadamu. Wama jabalaha Allahu alayhi min alkhairi washarri, na yale mambo ambayo Allah ameiumbia nafsi katika mambo ya kheri na ya shari. Yani nafsi kama nafsi ipo vizuri tu, lakini kumewekwa possibility kwenye hii nafsi kwenda kulia au kushoto, kukubali kheri au shari. Yani nafsi inachukua chochote katika hivyo vitu viwili. Kaiumba Allah nafsi ya mwanadamu, halafu ili kuipima akaweka uwezekano wa yote mambo mawili, kheri au shari, walhuda wa dalali. Na pia kuna possibility, uwezekano wa kila nafsi kushika uongofu au kushika upotovu. Hiyo ni maudhui ya kwanza inazungumzwa kwenye sura hii. Thaniyan, maudhui ya pili, maudhuu tughyani mumathalan fi Thamud, ni maudhui ya upotovu ambao umemithilishwa na watu wa Thamud. Watu wa Thamud ni watu ambao wamepelekewa Mtume Saleh alayhi salam, ukapigiwa mfano wa nafsi za wanadamu na watu hao wa Thamud, alladhina aqaru naqata fa ahlakahumullahu wa dammarahum. Hawa ni watu ambao walipelekewa ngamia ili awe muujiza kwao, wa kusaidia wao wafahamu ukweli wa mtume wao aliyetumwa kwao Saleh alayhi salam. Lakini kwa jeuri kabisa na jinsi nafsi za watu hao zilivyokuwa mbaya, yule ngamia wa muujiza walimuua na Allah akawateketeza na kuwaangamiza wote. Wamefanya kosa wakaangamizwa kwa kosa hilo. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu bilqasami bisab'ati ashya. Mwanzo wa sura ametumia viapo saba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vitu saba kavitumia kuwapia min makhluqati llahi jalla wa ala. Vitu saba vilivyotumika kama viapo kwenye sura hii ni miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aqsama ta'ala bishamsi wa dawiha sati, Allah ameliapia jua na mwanga wake mwingi. Wa bilqamari idha aqabaha wa huwa tali', halafu akauapia mwezi unapoliandama jua pale unapochomoza, unapokuwa unaonekanwa. Thumma binnahari idha jalla dhulmata llaili bidiyaihi, halafu Allah akauapia mchana unapokuwa unalificha lile giza la usiku. Mwanga wa mchana ukija, giza linapotea kabisa, halionekani. Wabillaili, halafu Allah akauapia usiku, idha ghatta alkainati bidhalamihi, usiku unapofunika vilivyopo juu ya ardhi kwa kiza chake. Thumma bilqadiri alladhi ahkama binaa as-samai bila amadin, halafu akajiapa mwenyewe muweza ambaye kaumba mbingu akaziweka juu, hazina nguzo ambazo tunaona zile mbingu zimetegemea nguzo fulani hivi, ziko juu na ziko kwenye space, ni nzito, lakini hamjaona hata siku moja zikashuka chini kwa sababu ya uzito wake, wala hamjakiona kilichozizuia mbingu zikabaki kule kule ziliko, haziji chini. Wabil ardi alladhi, halafu Allah akaiapia ardhi ambayo basataha ala ma'in jamidin, ameitandika ardhi juu ya maji, kaitandika ardhi juu ya maji. Wa binafsi albashariya, halafu akaiapia Allah nafsi ya mwanadamu, allati, ambayo kammalaha Allahu wa zayyanaha bilfadaili walkamalati, Allah ameikamilisha nafsi katika kuiumba. Wazayyanaha, halafu akaipamba, akaitia vitu vipambo vya ziada, bilfadaili walkamalati, akafanya vitu bora kabisa kuliko alivyowapa viumbe wengine, akaviweka kwa binadamu kama akili na uwezo wa kujiendeleza kielimu, kapambika vizuri binadamu. Aksama bihadhihi lumuri, Allah ameviapia vitu hivi, ala falahi linsani wa najahihi, ameviapia vitu hivi juu ya mafanikio ya mwanadamu na kufaulu kwake, idha taka Allah, anapomcha Allah. Binadamu akibeba takwa ana mafanikio na kafaulu. Wa ala shakawatihi, lakini anakuwa kapotea, ni muovu binadamu huyo huyo. Tunaonyeshwa uovu wake, wa khusranihi, na kula kwake hasara, idha tagha watamarrada, atakapouacha utaratibu wa muumba wake na akawa jeuri, hasikii maagizo au mawaidha yake, anakuwa ni muovu. Kwa hiyo kimaumbile binadamu wameumbwa sawa, lakini kwa sababu wanatahiniwa, kunafanyika test. Kwenye test au examination Kuna kufaulu na kufeli, na sababu za kufaulu na kufeli zimeelezwa katika hii sura kwa upana wake. Mwenye akili ajifunze na mwenye kuogopa achukue tahadhari. Anayejiona mwamba atafanya kwa mujibu wa umwamba wake. Mbele tunakokwenda to tumewekewa siku ya kwenda kupewa matokeo. Kila mmoja atavuna alichopanda. Thumma dhakara taala qissata Thamud, alafu Allah akatutajia kisa cha Thamud, qaumu Saleh. Hawa ni watu waliopelekewa mtume wao Saleh. Hina kadhabu rasulahum, hawa watu wa Thamudi walimkadhibisha mtume wao, wamemkataa kabisa. Wataghau, wakapindukia mipaka. Wabaghau, wakafanya jeuri. Fil ardhi, katika ardhi hii ya Allah. Waaqaru naqata allati khalaqaha Allahu ta'ala min sakhrin asammin mu'jizatan lirasulihi Salih alayhi salam, wakamuua ngamia ambaye Allah amemuumba kutokana na jiwe. Ngamia huyu kaumbwa kutokana na jiwe, jiwe lisilo uhai, kaumbwa ngamia huyo. Jike mwenye mimba kazaa, wakamuona ngamia na mtoto wake, wakanufaika na maziwa yake kwa siku kadhaa. Lakini walipomuona huyu ngamia ni usumbufu, wakamuua ngamia ambaye alikuwa ni muujiza wa mtume wao Nabii Saleh alayhi salam. Wama kana min amri halakihim, pia sura hii imezungumzia yaliyojiri katika kuangamizwa kwao. Alfadhi, kuangamizwa kwao kulikuwa kubaya kabisa. Alladhi, kuangamizwa kubaya ambako baqiya ibratan liman ya'tabir, mpaka leo sisi tunaishi, tukio limetokea mabilioni ya miaka huko nyuma, lakini limebaki kuwa ni mazingatio kwa mtu mwenye kuzingatia. Wa huwa namudhajin likulli kafirin fajirin mukadhibi lirusulillah. Huu ni mfano kama vile mnavyosema Allah amefanya demonstration, mfano kwa kila mtu ambaye yeye tabia yake ni kukufuru, kufanya jeuri, kuendekeza maovu na kupinga mitume waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah katoa somo kama alivyowafanyia hao, anaweza kuwafanyia na wengine wowote, wakati wowote, mahala popote. Wakad khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu biannahu ta'ala, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala la yukhalifu aqibata ihlakihim wa tadmirihim, itakuwa la yakhafu aqibata ihlakihim wa tadmirihim, haogopi Allah anapoangamiza watu. Itakuwaje sasa nikishawaondosha wote, nitaabudiwa na nani mie hapa duniani pangu, watabaki nani? Yani kafanya destruction wakati wa Nuh, kaangamiza dunia nzima, wakabakia watu 71 kwenye safina. Hakusema dunia yangu itakuwa iko kivuvu, haina viumbe. Na ile ilikuwa imekumba wanadamu na wanyama. Waliobakia hai ni wale alioambiwa Nabii Nuh, fasluk fiha min kullin zawjain ithnain, kwenye jahazi yako kamata kamata hawa wanyama wote dume na jike, hao ndo waliokuwa mbegu, waje waanze tena kuzaliana na kujaza ulimwengu. Kwa hiyo ilikuwa ni maangamizi makubwa, na Allah alipofanya hivyo hakuogopea, nikishaangamiza wote sasa atabaki nani? Mimi nitatajwa na nani? Itakuwaje? Anasema akifanya kama hivyo haogopi mwisho wake. Liannahu la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, kwa sababu Allah anapofanya maamuzi yake hahojiwi na yoyote. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini usingefanya hivi? Watu ndo wanaulizwa hivyo, wanahojiwa, kwa nini umefanya na kwa nini hukufanya hivi. Allah akitaka lake haogopi, hahojiwi na yoyote. Kwa hiyo anafanya vile anavyoona inafaa. Kwa muhtasari, hiyo ndo Suratu Shamsi. Inshallah, na kutokana na wakati tuweke hapo, tutakuja kusoma Suratu Shamsi katika darsa yetu ijayo biidhnillahi taala.
Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na maswala yangu mawili tu kidogo. Moja la kuhusu maswala ya ndoa. Kuna kijana mmoja anaambia kuhusu hii ndoa yake, vipi, iko sahihi? Maana najua vijana wapo mcharuko mcharuko. Sasa siku hiyo kaja akamatiwa na mzee walioa mwanamke. Sasa baada ya kukamatiwa na washazini pale pale wafungwe ndoa, hapana kukoga, hapana kunini. Lakini wale wazee wale mwanamke na wale watu waliomzunguka pia hawajui kinachoendelea, isipokuwa wale mtoto wa kike na yule mwanamume. Wakafungwa ndoa, wazee wa kike wakaenda zao. Lakini walikaa muda miaka miwili tu wale wakaachana, wakazaa mtoto mmoja. Sasa ana wasiwasi kuhusu hii ndoa iko sahihi na ndoa vile imefungwa na mshike mshike. Sasa na la pili, hivi kutia udhu chooni kama kile, maana baadhi ya vyoo vinakuwa na maji maji, maji yanakuwa mpaka umalize haja ile ama umekoga ndio upige deki ile maji ya kutumia huko. Ile vipi ile, hapa tatizo kuhusu yale maji kutia udhu chooni?
Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal halala bayyin wal harama bayyin wa bainahuma umuru mushtabihatu la ya'lamuhunna kathiran minan nas faman ittaqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa irdihi waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil harami karra'i yar'a hawla alhima fayushiku an yarta'a fihi. Mambo yote mazuri ya halali mmebainishiwa na ya haramu yote mmebainishiwa, lakini yapo baina ya halali na ya haramu mambo mengi tu hayajatajwa, hayakuorodheshwa huku wala hayakuorodheshwa huku. Haya ambayo hayajatajwa watu wengi hawayajui. La ya'lamuhunna kathiran minan nasi, watu wengi hawayajui. Sasa kwa haya ambayo hayajulikanwi, famanitaka shubuhati, ni kazi ya mtu mwenyewe binafsi, mu'min binafsi, ajitahidi kuyaepuka yale mambo yenye utata, hayajulikani, hana elimu nayo. Famanitaka shubuhati, atakayeyachelea kuyakimbia yale mambo yenye utatanishi, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, huyu kajitakasia dini yake na kalinda heshima yake. Waman waqaa fi shubuhati, mtu yoyote anayejitumbukiza kwenye mambo yenye utatanishi, waqaa fil harami, anahesabika kafanya haramu, katumbukia kwenye haramu. Unanisikia vizuri? Karai, mfano wake ni kama mchunga vile, mchungaji anayechunga wanyama, sio mchungaji wa kanisa. Karai, kama mchungaji wa wanyama vile. Yara haula alhima, anachungachunga wanyama wake pembezoni mwa shamba la watu, mwenyewe anagharimia. Fayushiku an yartaa fihi, inachelewa wanyama wake watakuja kumponyoka wale mazao ya watu kwenye shamba ambalo mwenyewe anagharamia. Siku hizi watu wanalima wanatumia method of irrigation. Sasa mtu anagharamika, akachimba kisima, akatambaza pipe mle, kapanda minyanya yake, kapanda mitikiti yake, alafu waje akute ng'ombe wako wamesimama mle wanakula majani yale.
Unafikiri atafurahi? Unakadiria hatua gani atachukua? Kwa hiyo na mfano huu ndo Mtume kaupiga kwenye masala ya dini. Tuogope kufanya mambo ambayo yana utatanishi. Tufanye yale mambo ambayo plainly yana maelezo, yameelekezwa, yamebainishwa. Tunafanya makosa, baada ya kufanya makosa ndo tunataka kuyahalalisha. Vipi nimeoa ndoa ya kukamatiwa, inafaa? Imejuzu? Mbona hukuuliza hili la kwenda kuzini, ulilokwenda kuzini kwanza? Inafaa mie kuzini? Kama kuna dini na inaheshimiwa ile dini, hawa wahusika wanapelekwa mahakamani. Si tunazo sheria, azani atuwazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun. Nimalizia vipi haya? In kuntum tu'minuna billahi wa bil yawmil akhir. Hukumu ya sheria kwa watu waliozini kama watoto wadogo, kesi yao ikenda mahakamani kwa kadhi, wanaitwa wahusika wa pande zote mbili, walalamikaji na walalamikiwa, watoe ushahidi. Ushahidi ukiiridhisha mahakama, lazima adhabu itolewe. Uislamu ndo unavyosema hivyo. Kwa hiyo kama ni watoto wadogo wanachapwa fimbo 100 100 hadharani bila ya kuonewa huruma, ndo aya ilivyozungumza. Halafu wanabaidishwa miji tofauti. Huyu binti atakwenda kuwekwa mji mbali na huyu bwana atawekwa mji mbali, wasionane. Sasa Uislamu unaelekeza hivyo, halafu yanafanyika makosa, bado tunauliza tena fatwa, inajuzu, inafaa? Haifai. Ili la mwanzo limefanyika kosa, lilipaswa sharia ichukue mkondo wake, lakini ndo haturuhusiwi hiyo sharia ya dini kufanya kazi. Sasa tunayafanya ya kuyafanya, alafu tutafute uhalali. Kwa hiyo zitengenezwe fatwa nyingi zijuzishe mambo ambayo yameambiwa yasikaribiwe. Haifai. Na huku kufanya mambo kuonjana kabla ya kuoana kosa. Na kuna hadithi Mtume amesema lan nikaha baada sifaha, hataki Mtume watu kufunga ndoa baada ya kuonjana kwanza, ndo maana yake. Sasa tunatengeneza huo utamaduni, imekuwa ndo mazoea kwenye dini sasa hivi. Mnaonjana, mnapimana tabia, alafu tena mtafute fatwa kwa mashehe humu, muwaingize lawamani tu. Ina maana hii dini mnaizimua zimua hivi ije katika modeli ambayo nyinyi mnataka iwe sasa hivi. Ndo alichofanya Mayahudi. Haya, jengine lipi vile ulisema? Mawili maswali yako.
Ya udhu chooni.
Kutia udhu chooni inategemea mazingira. Ndo kwa mujibu wa hadithi niliyotoa hapa hivyo. Kuna mazingira yanakufosi kama yale ambayo huruhusiwi kula nyama ya nguruwe, lakini kama hamna namna utakufa, huna chakula kingine isipokuwa kitimoto, unakula kiasi kuzimua ile njaa isije ikakuua. Usifakamie mpaka ukavimbiwa. Kwa hiyo na kuna mazingira kama sisi, mimi nilopitia, labda ushakukamata jamaa polisi, wamekuweka ng'ambo, selo ya ng'ambo, yale maji ya chooni yanakuja mpaka pale mnapolala. Sasa utasema moja katika mawili, mimi kwa mazingira haya si swali, utaiacha swala. Uko iliko bomba huko, yani mfereji wa maji ndo chooni huko, kumefurika, ma vile vyoo vimeziba, hata ukenda hiyo haja haiendi huko. Kwa hiyo mnajisaidia humo humo, na yale maji yako mpaka huku mnakolala. Vibaraza viko kama hapa mnalala, lakini maji yapo hapo chini. Sasa je, usiswali kama hapo? Sallu haithu amkana, Jitahidi kwa vile vilivyo ndani ya uwezo wako, lakini faradhi ya sala haina excuse, lazima usali. Lakini shekhe, huko nyumbani kwako nyumba inawasa japo ya chumba kimoja au japo chumba umekodi, sehemu kuchukua kopo tu la lita moja la maji nje ipo, ukatie udhu, lazima utie udhu chooni. Chukua tahadhari, fanya kile kinachowezekana, pakaa mahala safi, utie udhu wako, usende kutia udhu chooni kama uwezekano upo. Kama hakuna uwezekano, fanya kile kinachowezekana. Wallahu aalam. Umenifahamu? Lakini dini inakubali dharura na mazingira na nini. Kinachowezekanwa kitekelezwe kwa mujibu wa uwezekano, kisichowezekanwa kinafanywa vivyo hivyo kwa mujibu wa hali. Wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdam.